Sasa naomba unisikilize kwa makini kwa hichi ambacho nataka nikuelekeze. Na kutoa hapa nyumbani na kupeleka kule kwa mdogo wako ambako nilikwambia kwamba nimeenda kuombea eneo la kuishi. Na ninachokutolea hapa nadhani unakifahamu. Kwanza angalia mazingira unaoishi hapa nyumbani. Kula yako shida. Mume wangu anakunyanyasa. Muda wote bakora. Napata shida mpaka nakuombea mpaka energy. Wewe sio kuishi hivyo kwangu mimi. Kwa jinsi ninavyokuelewa, jinsi ninavyokupenda. Sio kupata shida hizo. Kwani ninapokutoa hapa kukupeleka kule kwa mdogo wangu, kwanza yani unaenda kuishi vizuri. Kila hitaji unalohitaji kwangu nitakupatia. Utakula vizuri. Energy nitakuletea, huduma zote nitakufanyia. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu. Mateso unayopata hapa sababu ni mazito. Kule ukae usiende kufanya fujo yoyote. Ukakae, ukatulie, huduma zote mimi nitakuletea kama kawaida. Ila lengo la kukupeleka kule ni kitu kimoja tu, moto. Nipelekee moto tu. Nadhani ndio shida zangu kwako wewe. Na nilishakwambia siku zile kwamba hizo ndio shida zangu, watu wembamba nyie. Mpaka napata gharama yote kukutoa hapo kukupeleka kule, shida moto, kuwashua moto. Mimi ndio vitu vyangu hivyo. Sijui umenielewa hapo wewe. Kwa hiyo usihangaike na kule ukatulie, ujue kwamba unapokwenda kuishi unaenda kuishi sehemu mzuri, tena utaenjoy vizuri. Ulipo unateseka, wewe sio kuteseka kwangu. Yaani huduma zote utapata. Hapa sija kukuambia hata chips wala kitu chochote, lakini kule nyama za kuku nini. Yaani huduma zote zinazostahili unazipata kwangu. Hebu twende.
Mitihani mikubwa sana. Huyu mwanamke atakuwa yuko wapi? Alafu pia hata msukule na huo inaonyesha hapa kabisa na yeye amepotea moja kwa moja. Hii tabia mbona inapenda kujirudia rudia kila mara? Hali ya kuwa hili jambo nililikemea kabisa. Alikiri kwamba sitorudia tena. Huyu mwanamke ananitafuta nini? Hajui thamani ya msukule jinsi anavyonisaidia mimi. Ina maana mimi anaipunguza akili. Ina maana mimi nilichokisema hajakiweka kichwani. Anakitafuta nini? Na huyu msukule kuna kitu anakitafuta. Hili jambo limenipanda kichwani sana. Amenichafua kiasi kikubwa sana.
Ah, dada.
Sikuelewi. Unaingia ndani, unatoka. Sikuelewi kabisa.
Mdogo wangu, hata kunisalimia umeshindwa. Si unajua tena kwenye lile ombi langu ambalo nilikuja nalo siku zile la kuleta msukule wangu hapa ndani. Kwa hiyo nilipokuja hapa kwa kweli nimeshindwa hata kukusalimia. Yaani nilikuwa na heka heka zile kuangalia huku na huku ili watu wasinione. Si unajua mtaani kuna wengine walioenda kwa waganga wameoga. Kwa hiyo wanaweza wakashtukia issue ikavuja. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nimekuja na ndio maana sikukusalimia, nimeweka mzigo wangu huo ndani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, lakini ninaogopa. Sijui kukaa na hivi vitu humu ndani. Yaani sijawahi kukaa kabisa na vitu ambavyo havijulikani. Lakini nimefanya hivi kwa sababu ninakuheshimu wewe dada yangu. Ingekuwa mtu mwingine asingesubutu yani kabisa, hata kuninong'onezea mdomoni mwangu asingesubutu kabisa. Nimefanya hivi kwa kuheshimu kwa sababu wewe ni dada yangu.
Na hasa ndicho ninachokupendea mdogo wangu. Yaani mimi na wewe kweli kweli ni ndugu. Tena mimi naamini hata siku moja tukienda kupima wewe group O kama mimi dada yako, kwa sababu jinsi tunavyoelewana, tabia yako na yangu ni hii. Kasoro sija kushirikisha kwenye kuwa tu. Kwa hiyo yani kwa kweli sijui nisemaje. Yaani shukrani zangu, ipo siku nitakuja kufurahi na wewe.
Ila nina jambo hili moja.
Niambie mdogo wangu.
Kabla hujatoka, naomba ingia humo ndani, ongea na huyo mtu wako. Sitaki usumbufu kabisa. Unanijua mdogo wako kabisa, sihitaji usumbufu. Unanijua kabisa mdogo wako napenda kula vizuri, nyama sijui nini. Kwa yaani nimesikia tu kwamba hao watu wanakuwaga ni wasumbufu. Ukipika vitu vizuri, ukilala, ukiamka asubuhi unakuta sijui vimechezewa, sijui wamevila. Kwa hiyo sitaki usumbufu. Tusije tukajaziana watu hapa. Mimi sitokubali anifanyie usumbufu humo ndani. Nimekukubalia kumweka ndani, yani kwa heshima yako wewe. Kwa hiyo sihitaji usumbufu.
Kwanza mdogo wangu nikuondoe hofu kwa hilo. Huko nilikotoka nayo nimeanza kumshauri kama ni ulivyonishauri wewe hapa sasa kwamba niongee naye. Lakini yeye nilishaongea naye toka muda kwamba nakupeleka kule kwa mdogo wangu. Sitaki ukamsumbua kwa jambo lolote. Sitaki kusikia kero aina yoyote. Yaani hapa atakuja ataishi vizuri na hata kusumbua. Huwezi kuona dalili yoyote kama unaishi na kitu kama hicho ndani. Yaani utaishi kama unavyoishi siku zingine. Kwa hiyo kwa hilo hapo na kuondoa hofu, nimekaa naye na nimemwelekeza, usumbufu hautakuwepo. Ila sema nikuombe kitu hiki kimoja. Mimi najua mdogo wangu unavyopenda kula vizuri. Mambo ya kula kula, uko vizuri ujitegei. Ila siku ambayo dada mdogo wangu unajiona kwamba leo unapika nyama humo ndani, wewe nipigie tu simu, dada mimi leo napika nyama. Na mimi kule nijue bajeti yangu na balance vipi ili nadi nimletee na yeye nyama. Hata kama ikawa robo ili nadi tu na yeye ajimose mose, alisema wa makua wale wajimose mose kidogo. Yaani ili nadi tu asipate nafasi ya kuingia kwenye jungu lako.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Haya, mimi ngoja nirudi nyumbani, maana unajua nimetoka kule ghafla, shemeji yako hayupo. Unajua tena na hivyo msukule akija nyumbani anatakana asimkuta akawa na mashaka tena akaja kunitafuta mitaani.
Sawa dada, haina shida.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya mdogo wangu.
Haya, unaweza kuniambia unatoka wapi?
Natoka kule kwa mdogo wangu.
Kwa mdogo wako kwenda kufanya nini? Nimekuchukua wewe nyumbani pale uwe mlinzi. Umenielewa? Sasa wewe unapokuwa unatoka pale mlinzi pale anakuwa nani? Mimi nilipotoka sasa nimekuaga. Wewe ulipotoka umemwaga nani?
Sijamwaga mtu mume wangu.
Hivi ni mara ngapi unataka nikwambie? Eh? Sasa mimi nimefika nyumbani, msukule haupo. Na wewe pia haupo. Na mtaja nani? Na anajua nani?
Tatizo mume wangu mimi alikuwa amenipigia simu mdogo wangu kwamba anaumwa, kwa hiyo nimeenda kumsaidia kazi ndogo ndogo kule kwake.
Huwezi kutoka bila ruksa yangu mimi. Nyumbani tunapotoka tutoke kwa shifti.
Nikitoka mimi nakuacha wewe, ukitoka wewe unaniacha mimi. Sasa leo unatoka tu kiholela holela, nitakuelewa? Eh? Au wewe unataka ili unielewe mimi unataka nikuchune ngozi?
Hapana mume wangu, sifikie huko.
Ah, lazima nifikie huko kwa sababu kila ninachokuelekeza hunielewi.
Nisamehe kwa mara ya mwisho.
Sasa ninachokuelekeza, wewe rudi nyumbani. Mimi naendelea na safari yangu. Kuna jambo nalifuatilia.
Hapana mume wangu, twende. Mimi naenda kupika chakula.
Usinikamate. Nimekwambia sitaki kunikamata.
Twende basi nyumbani Twende mimi naenda kupika sasa, nitakula na nani mume wangu chakula kile?
Sitaki unikamate.
Mungu wangu. Makubwa ya leo. Oh Mungu wangu. Kuna vitu vingine unaweza ukavifanya baadaye ukaje kujutia. Yaani katika siku zote leo mume wangu hili swala la msukule limemuumiza sana. Na amekasirika. Na sielewi mwisho wake itakuwaje. Na ile sasa sielewi. Sijui ameenda kwa yule mdogo wangu kwenda kumpeleleza. Na je, yule mdogo wangu akiitoa hii siri baada ya kubanwa sana, akamwambia ukweli wote mume wangu, sijui itakuwaje. Na akijua mume wangu na yule msukule akatoka pale nyumbani, itakuwaje? Na mimi ndo penzi yake nimelielewa yule msukule. Yaani naomba Mungu kwa kweli anisimamie kwa hili. Yaani na mdogo wangu awe na moyo wa imani, asitoe hii siri. Yaani akitoa hii siri nitakuwa nimeumbuka, na muda huo ule utamu bado nautaka. Mimi na shida kupelekewa moto kama unavyojua tena jamani, mume wangu ndo hivyo tena, yani kimapenzi hayuko vizuri, lakini yule msukule jinsi anavyokuwa mtamu, jinsi anavyonishona vizuri, halafu akatoa hii, akija kutoa hii siri mdogo wangu atakuwa ameniumiza kwa kweli. Yaani hapa kikubwa ni kumwomba tu Mungu anisaidie. Naomba anisimamie mdogo wangu asiumbue hii siri. Nitakuwa nimefanya jambo la aibu sana.
Karibu. Shemeji, mimi sijui kitu chochote kweli tena shemeji, mimi sijui kitu chochote.
Vipi tena shemeji? Mbona unasema hujui kitu chochote kinaendelea nini?
Dada aliniomba mwenyewe, aliniomba kweli, animlete msukula wake humo ndani, yuko huko nyuma ya mlango.
Unasemaje? Unaweza kurudia tena ulivyoongea?
Ndio, dada aliniomba amlete msukula wake yuko humo nyuma ya mlango shemeji, ndio niomba nisamehe.
Shemeji, kuanzia leo hii mimi na dada yako ndoa hakuna. Na huyu msukule naenda kumchinja moja kwa moja nimalize, yani ujinga wenyewe tu.
Shemeji hapana, usifanye hivyo tafadhali shemeji, nakuomba usifanye hivyo shemeji.
Lazima nikamchinje na dada yako na mimi ndoa hakuna.
Hapana shemeji, naomba umsamehe shemeji, naomba umsamehe. Hatarudia tena, watu wanakoseana shemeji, lakini wanasameheana shemeji. Tafadhali nakuomba, naomba umsamehe shemeji, tafadhali usifanye kitu chochote shemeji, tafadhali nakuomba
Mimi ananisumbua kila siku, namuuliza hivi, mara ananizungusha hivi pale nimekutana nimemuuliza. Sasa mimi nilichokuambia ndio hicho. Dada yako na mimi hakuna ndoa, huyu mimi ninakwenda kumchinja nimalize kazi na upuuzi twende.
shemeji. Hapana shemeji, hapana, Shemeji tafadhali shemeji.
Niache. Acha mimi nikamchinje moja kwa moja.
Shemeji
Ujinga wenyewe wa Msukule ni siwanae na mambo ya mke yaishia hapo.
hapana shemeji, nakuomba shemeji.
Twende.